Chini ya muungano wao wa wakazi wanaoishi eneo la Syokimau Mavoko, wakazi hao walifanya mkutano kujadili azimio lao ambalo ni kukabidhiwa umiliki wa ardhi hii ya ekari 2000. Inadaiwa kampuni ya utengenezaji saruji ya East African Portland Cement ndio mmiliki wa shamba lenyewe.
Ombi langu, na nimekuwa nikiomba kila wakati kutoka 2010 mpaka sasa, na sichoki kuomba, nitaomba. Naomba serikali itumalizie hii maneno ya kutupatia hii shamba, kwa sababu tumekaa hapa huyo muda yote, tumeahidiwa shamba tutapewa.
Hii shamba Portland wenyewe board ilikaa chini ikapitisha, they have done away with this piece of land, material wametoa, na first priority wakasema ni lazima wapee locals ambaye ni hao watu wako hapa. Hao watu tuko hapa, hatuko hapa kinyume. Serikali Portland Swazuri mwenyewe tulikuwa na yeye hapa na anajua tuko hapa. Na sisi tulisimama na tukaomba ili shamba. Sisi sio grabbers. We are not grabbers. Now hatukuji hapa kunyakua shamba. Sisi ni wakaaji wa Athi River ambaye tunalinda haki yetu ambaye ni hii shamba.
Kampuni hiyo iliwacha ardhi hii baada ya kuchimba mawe yanayotumika kutengenezea saruji. Wakazi sasa wanadai wana haki ya kupewa umiliki wa ardhi hii kwa kuwa wameishi hapa kwa muda mrefu na hawana pengine pa kuita nyumbani.
Na hii shamba ametupea kama local community, tukae hapa na tujenge na tusiuse. Na tukiwa katika hali ya kukaa hapa, hata sasa tuko hapa na tumejenga. Sisi tumekuwa tukingoja barua tupewe na hakuna barua tumeona. Kwa hivyo sisi tunaomba kama kikundi tupewe barua ili mtu akiwa mahali kwake ajisikie ako mahali pazuri.
Moses Waweru, QTV.